Story ambayo imemake headline kwa sasa kwenye mitandao ya kijamii ni kuhusiana msanii ambaye anatarajiwa kuondoka WCB, yaani inamaanisha Rayvanny, Lavalava, Mbosso, Zuchu au Queen Darling, basi mmojawapo ataondoka pale WCB. Ni msanii gani huyo? Hatutambui, lakini hilo limekuja baada ya meneja wa Diamond Platnumz watokea kitambo, huyu anaitwa Mkubwa Fella, wakati anafanya mahojiano na kipindi cha Refresh, basi aligusia jambo hilo na kusema kwamba alimuuliza Diamond Platnumz kwamba je, na huyu msanii ambaye atakayeondoka hapa WCB, je, na yeye amekudhurumu? Sawa, alipoulizwa kwamba ni msanii gani huyo ambaye anatarajiwa kuondoka WCB, alisema kwamba pigia mstari, yeye ameshamaliza. Hapo akimaanisha kwamba ametupa tu taarifa kwamba kuna msanii ataondoka WCB, lakini muda ndio utakaoongea, yani sisi tusubiri kwa kuwa ataondoka basi tutajua tu. Sasa vurumai lilikuwa kule kwenye mitandao ya kijamii pale kwenye comments pale watu ambapo wanatoa maoni yao, na kama unavyojua watu kwenye mitandao ya kijamii kila mtu ana uhuru wa kuongea la kwake analotaka kuongea, ili mradi tu amelipia bando. Sawa, Watu wengi walikuja pale chini na kumcomment yule msanii ambaye wanamuona kwamba ndo wanafuata kuondoka kwa mawazo yao wao wanavyoona. Wapo ambao wali comments kwamba Rayvanny ndiye ambaye atakayefuata, wengine walisema Mbosso, wengine walisema Lavalava, wengine walisema Zuchu, wengine pia walisema Queen Darling. Kila mmoja alisema la kwake, lakini maoni mengi sana, watu wengi sana walimtaja Rayvanny kwamba ndiye atakayefuata baada ya Harmonize kuondoka WCB, basi Rayvanny ndiye atakayefuata kuondoka. Sawa, kwa sababu Rayvanny yeye anaonekana kwamba ana mafanikio kuliko wengine. Ukimtoa Diamond Platnumz ana mafanikio kuliko wengine, lakini pia ameshaanzisha lebo yake ya Next Level Music tayari, na ana msanii ambaye ana manage yupo chini yake aitwaye Mac Voice, na anafanya vizuri of course, japokuwa sio upepo ule ambao yeye alitoka nao pale WCB, lakini Mac Voice naye pia anajitahidi. Kwa hiyo wanasema kwamba huyu ndiye ambaye atakayefuata, kwa sababu ukimwangalia Lavalava na kutoka WCB unaona kabisa hapa upepo bado haumruhusu kutoka. Sawa, Lakini pia ukimwangalia Mbosso yeye pia bado, kwa sababu ana safari ndefu sana na ana vingi vya kufanya pale WCB. Lakini pia Queen Darling huyo ndo kabisa huwezi hata kuwaza kwamba anaondoka. Zuchu hauwezi pia kuwaza kama anaondoka, na ukizingatia na yale mengine ambayo yanahusishwa kuhusu yeye na Diamond, basi hiyo watu haikuwa ingia akilini sana. Sawa, lakini kwa upande wake Rayvanny kuna sababu zote kabisa ambazo zimejitosheleza kwamba anaweza kuondoka WCB. Sasa kwa upande mwingine watu walienda mbali zaidi na kuwaza kwamba kwa hiyo ina maana Harmonize yale maneno ambayo aliyaongea wakati anashuka pale airport, alivyotoa madongo mengi sana kweli kweli kwa upande wa WCB na kusema kwamba hata Rayvanny na yeye alikuwa upande wake na hafurahishwi na yale ambayo yanaendelea pale WCB. Yani akiwa na Diamond yeye anamchekea tu kwa kuwa ni bosi wake na bado anamsaidia, lakini akikaa na Harmonize Rayvanny basi anakuwa anamkandia Diamond. Na alisema pale kwamba hata yeye anatamani kuondoka, ila basi tu anashindwa kutokana na mambo mawili matatu ya kimikataba na mingineyo ya kuendelea kupushi mziki wake. Sawa, Kwa hiyo watu walirejesha nyuma kumbukumbu zao na kumkumbuka Harmonize na kusema kwamba kumbe Harmonize alikuwa sawa kabisa kwa yale ambayo anaongea. Yeye alivyoondoka pale Wasafi WCB, kuna baadhi ya watu ambao wanamkubali sana Diamond Platnumz na kuishabikia Wasafi walimuona kama ni mtu ambaye amekosea sana au amemkosea sana Diamond Platnumz na ana utu wala fadhila. Lakini sasa kuna msanii mwingine anaondoka, na kama ikitokea kama ni Rayvanny ambaye anaondoka, na tunafahamu kabisa kwamba Rayvanny mara nyingi sana alikuwa akimpigia upatu, akimsifia Diamond Platnumz, na alishawahi kusema kwenye moja ya interview kwamba hawezi kuondoka WCB kwa sababu WCB ndiyo ambaye imemsaidia kutoka chini mpaka pale alipokuwepo, kwa hiyo hawezi kuondoka. Sasa ikitokea kwamba ameondoka, basi watu ndo watapigia mstari kabisa kwa upande ule wa Diamond Platnumz. Lakini pia nikukumbushe kwamba hata Harmonize kipindi yuko WCB mwanzoni mwanzoni pale ndo anaanza kung'aa, hata yeye pia alishawahi kuhojiwa na kusema kwamba hawezi kuondoka WCB. Kwa hiyo hayo yanakuwaga ni maneno tu, lakini mwisho wa siku yanakuwa yanabadilika kutokana na nyakati.
Sawa, eh? Hilo ni sakata ambalo linaendelea pale WCB, lakini meneja wa Diamond Platnumz Mkubwa Fella yeye ametudokeza tu kwamba kuna msanii ambaye ataondoka, na inavyoonekana kwamba mpaka amefikia hatua ya kumuuliza Nasibu Abdul Diamond Platnumz kwamba je, huyu msanii na yeye anayeondoka, huyu msanii naye anayeondoka, je, amekudhurumu? Basi inaonekana kwamba kuna kitu hakiko sawa. Kama kweli walikuwa sawa, alikuwa hana haja ya kumuuliza swali hilo. Kibinadamu tu nimejaribu kuwaza na kuwazua. Sawa, hilo ni sakata ambalo linaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii likihusisha msanii mwingine kuondoka WCB. Sasa sisi macho na masikio ni kusubiria na ni kusubiria kuona na kusikia ni nani huyo ambaye anaondoka tena WCB, na timu inazidi kugawanyika, mambo mengine kama hayo. Mimi ni Timothy Malyi, MrUpdates, na hii ni YouTube ya Timothy Malyi. Usiache kusubscribe, yani kubonyeza neno ambalo limeandikwa subscribe lililopo chini ya video hii hapa lenye rangi nyekundu, lakini pia kudondosha maoni yako hapo chini kuhusiana na historia ambayo nimekuletea hapa ya hilo sakata la msanii mwingine kuondoka WCB, lakini pia kulike na kushare kwa watu wengi zaidi. Bye bye.